Ikiwa mume katika kwenda kuposa alitoa mahari kidogo sana na akaahidi baada ya ndoa mbeleni atazitoa zilizobakia, lakini muda umepita hakuyamaliza mahari. Je, ndoa hiyo iko sahihi?
Haya, mahari mume anapoenda kutoa, yapo mahari ya aina mbili.
Ndio.
Kuna mahari ambayo yanatangulizwa mwanzo na kuna mahari ambayo yanacheleweshwa, ajil wa ajil. Inategemea na mtu ametoa vipi. Wapo baadhi ya waume wanatoa mahari yote kamili kabla ya ndoa, hamna tatizo.
Naam.
Lakini wapo baadhi ya waume ambao wanatoa mahari nusu, baadaye wanakwenda kumaliza.
Ndio.
Hii kumaliza kuna aina mbili. Wapo ambao wamekubaliana siku au muda fulani baada ya ndoa nitakupa, na wapo ambao hawajakubaliana muda fulani. Vizuri wakakubaliana muda fulani awe anampa yale mahari.
Ndio.
Lakini ikitokezea kama huyu ambaye hawajakubaliana muda fulani, basi yeye tunamwambia itamwajibikia ampe mahari yake akikuwepo katika ndoa muda wowote ule ambao ataipata ile mali, basi itamwajibikia yeye ampe yule mkewe.
Naam.
Lakini kuna wakati ikiwa hajampa, basi kuna wakati kuna hali zikitokezea, basi inakuwa ni wajibu kwa huyu mwanamume kumpa mahari yule mkewe, hata kama hawajakubaliana siku fulani.
Ndio.
Miongoni mwa hali hizo, mathalan mume akaenda kuoa mke mwingine.
Naam.
Wakati anaenda oa mke mwingine na anajua kwamba mimi mke wangu wa mwanzo ananidai mahari, basi kwa mantiki hiyo lazima pale ampe mahari yake yaliyobakia. Na kama mume hajampa mahari yake aliyobakia, basi mke ana uwezo wa kupeleka mashtaka yake kwa kadhi.
Naam.
Lakini vile vile hali ya pili, mathalan mume amempa talaka mkewe, talaka rejea, na mwanamke akakaa eda mpaka ikamaliza eda.
Ndio.
Basi inapomalizika ile eda, basi mke ana haki ya kudai mahari yake yaliyobakia, kwa sababu alaqatu zawjia qad intahat, yale mafungamano ya ndoa yameshamalizika.
Iliyobakia, naam. Malizika.
Kwa mantiki hiyo lazima arudishiwe mahari yake. Au mke ameachwa talaka tatu, yani ameachwa talaka tatu kwa pamoja, au kashaachwa mbili akarudiwa akaachwa ya tatu.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo, mazali hapa alaqatu zawjia imeshamalizika, vile vile mume ni wajibu kumpa mahari yake yaliyobakia.
Iliyobakia, naam.
Au hali ya mwisho, mathalan ikiwa mume amefariki, kitendo cha kufariki, ile mali aliyoiacha lazima ichukuliwe na yule mwanamke apewe mahari yake. Kwa hiyo katika hali hizi tulizozitaja, zipo na nyingine, ni miongoni mwa hali ambazo zitawajibikia mwanamke kupewa mahari yake yote ikiwa hawajakubaliana siku fulani atapewa baada ya ndoa.
Naam.
Lakini kama umekubaliana siku fulani, basi mwanamke itamwajibikia apewe yale mahari. Kwa mantiki hiyo ndoa itakuwepo mazali yule mume atakuwa ana nia ya kumpa mahari yake na sio ameweka katika nafsi yake kwamba sitompa tena. Jambo hili litakuwa halifai. Wallahu ta'ala a'lam.